Let's see how this plays out in the coming days. We're keeping an eye on it for you. Let's cross borders now. Tanzania's opposition coalition Ukawa is accusing the National Elections Commission of not ensuring a free and fair election. Ukawa cites the failure of the commission to allow political parties to scrutinize the voter registration as one of the reasons for their accusation. Ukawa candidate Edward Lowassa was placed at second position in a recent opinion poll in Tanzania after ruling party CCM's John Magufuli. Take a look.
It was a rather quiet day on the campaign trail here in Tanzania ahead of the October 25th, 2015 general election, with the Chama cha Mapinduzi CCM presidential candidate John Magufuli having light campaigns in Dodoma province, and the campaign team of the opposition coalition Ukawa presidential candidate Edward Lowassa are choosing to have a rest day Wednesday with the name of resuming the campaigns tomorrow, that is Thursday, here in Dar es Salaam. That is not to say that it was a slow day by any stretch of the imagination. The opposition coalition Ukawa have now criticized the National Elections Commission under the chairmanship of retired Judge Justice Damian Lubuva, saying that they are not satisfied that the October 25th elections will be free and fair. Addressing the press in Dar es Salaam, top delegate of the Ukawa coalition, John Mnyika, cited among other things this transfer, what he called unexplained transfer of top information technology officials at the National Elections Commission.
Sasa kama kweli Jaji Lubuva na tume wanataka uchaguzi uwe huru na haki, basi watangaze mara moja kukubali vyama, maana anasema vyama visubiri mwishoni, ndio wataalamu wa vyama waende mwishoni. Akubali kuanzia sasa kuonyesha huo mfumo mzima, software ya ukusanyaji wa matokeo, na sisi kupitia kwa wataalamu wa vyama vyetu vya Ukawa tukauchambua huo mfumo. Je, uko unatoa matokeo halali au mfumo wenyewe unaiba kura?
The National Elections Commission has been able to register some 23.7 million voters for the October 25th polls, a positive for the Elections Commission. But Ukawa, that is another bone of contention for Ukawa. Ukawa accused the National Elections Commission of not allowing them and other political parties to be able to scrutinize the preliminary voter register ahead of the elections.
Katika chaguzi zilizopita, ili uchaguzi wa uhuru na haki, tume ilikuwa inalichukua hilo daftari inaweka kwenye hard disk. Kila chama cha siasa kinakabidhiwa nakala ya daftari lote la wapiga kura. Mpaka tunavyozungumza hivi sasa, upande wetu wa Ukawa hatujakabidhiwa hilo daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa maneno mengine, hizi figa wanazosema kuna watu 300,000 wameondolewa, kuna watu 52,000 wamejiandikisha zaidi ya mara moja, kuna idadi so and so ya wapiga kura yote imebainika, haziwezi kuaminika na hazipaswi kuaminika mpaka tume itakapotoa daftari la kudumu la wapiga kura na kukabidhi vyama.
The National Elections Commission will be meeting news editors in Dar es Salaam tomorrow, and we expect the chairman, retired Justice Damian Lubuva, to address some of these issues raised by the opposition coalition Ukawa. Ukawa clearly not satisfied with the National Elections Commission. John Mnyika even sensationally urging supporters of Ukawa to not leave the polling stations after casting their ballots on the 25th of October during the polls, something that he says is not against the Tanzanian law.
Sasa Jaji Lubuva anasema ukishapiga kura rudi nyumbani. Naomba tu kutoa mwito kwa vijana wa Tanzania na wote waliokuwa wamejiandaa kwamba wakishapiga kura wafuatilie hatima ya kura zao, waipuuze kauli hii ya Jaji Lubuva na badala yake waanze kujiandaa kuanzia sasa, hii tarehe 25 Oktoba. Wakishapiga kura wawe na wasaa wa kufuatilia kwa karibu vituoni. Hapa tunadili na chama dola, state party.
Katika situation kama hii ambayo kule mlikuwa nayo ya KANU kwa state party, maana yake ni nini? Mkimwacha wakala mmoja peke yake, aidha atahongwa, kama hapendi kuhongwa atakuwa na uthabiti, atatishwa, kama atishiki atatafutiwa kosa ili achomolewe nje ya kituo. Na sheria inasema zoezi la uchaguzi halisimami kuhesabu kama eti wakala wa chama fulani hayupo, kwa sababu wanajua wanataka kufanya nini. Sisi tunaamini katika falsafa ya nguvu ya umma, tutabidi tuwalinde mawakala wetu.
So barely 25 days to voting day here in Tanzania, and after a few days of relative quiet here in Dar es Salaam, the presidential campaign is set to return to the commercial capital on Thursday, with the Ukawa coalition candidate Edward Lowassa set to address a total of 3 political rallies here, that is on Thursday. Ben Kitili, KTN News, Dar es Salaam, Tanzania.